Bwana, maiti imepotea.
Imepotea?
Na maiti imepotea.
Inawezekanaje?
Tuelewe bwana, maiti lakini ilivyo imepotea.
Haiwezekani.
Mungu mwanangu jamani, ukaniacha mwanangu. Mungu mwanangu jamani, Mungu ukaniacha mwanangu. Mungu nimzike jamani. Mungu mwanangu rudi mwanangu. Mungu ali mwanangu. Mungu ali baba. Mungu
Jamani, maiti amepotea.
Amepotea?
Hata mimi sielewi. Mbona usichanganye? Ni kweli imepotea.
Wewe ni nani?
Utanijua tu. Twende ndani.
Siendi.
Nimetoka msibani. Nimekuangalia angalia, sijakuona.
Nilikuwa na kazi zangu. Haya, niambie uko na shida gani?
Lakini Casto, mimi nakupenda.
Unanipenda? Wewe haunipendi.
Kwa nini?
Kaka yako alishanifuata nyumbani na kunipa vitisho. Nikiwa karibu na wewe atakuja kunitoa uhai wangu.
Jamani, yani leo nahisi moyo wangu hauna amani kabisa.
Kweli. Maana kwa lilotokea leo maiti kupotea msibani mimi sijaiona.
Nakupenda mimi, sio kaka yangu.
Sikiliza nikwambie. Mimi sikuhitaji na sikutaki.
Casto, usinifanyie hivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Kaa mbali na mimi. Na ukiniona usijaribu kunishobokea tena. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ndugu zangu, hii dunia ina wenyewe. Sawa? Haya mambo mazito tuyache hapa hapa, maana tukiyabeba hatuyawezi. Mpo?
Sawa. Haya, sawa bwana, ngoja mimi niwaache.
Haya, safari njema.
Haya ndio makazi yako mapya. Makamanda mpo?
Tupo mkuu. Dogo kaa vizuri. Unajilizaliza nini hapa? Hapo umeingia jeshini. Kwata kwata kwenda mbele. Asubuhi hamna kula shamba. Nimezoea kunywa chai na maandazi. Chai na maandazi, unga. Mwana chai kukumbuka pale. Yaani baka useme Na bado hujasema, sio bado hujasema.
Nataka niulize swali.
Hapa hakuna cha kuuliza swali. Kimya. Kaa kimya. Hapa kazi tu. Mtoto wa kiume, fanya kazi na ule.
Fanya haraka bwana. Wangu mimi kidogo tu mwanangu. Njiani mwanangu. Mwanangu basi mwanangu papa kuvuma. Fanya haraka mwanangu kidogo tu mwanangu. Njiani mwanangu mimi. Mimi mwanangu mimi mwanangu nipo njiani tu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa msibani kaka.
Ulikuwa msibani?
Ndiyo kaka.
Haya, vipi washazika huko?
Hapana, maiti imepotea.
Maiti imepotea?
Ndiyo kaka.
Sasa kafanya shughuli zako. Mimi niko ndani. Ila mtoto akija kuniulizia, mwambie mimi sipo.
Sawa.
Hapa tumsubiri tu, karibia atarudi tu hapa.
Anachelewa. Kwani alipotoka msibani amepitia wapi?
Sikujua maana tulipotoka tu msibani tukaachana pale. Sijajua sasa hivi yuko wapi.
Bora. Haya, karibu. Uko poa?
Safi.
Mimi nimekuja mapema, nataka kusuka.
Ngoja nikusuke. Yaani leo udugu. Mikono yangu ipo ndembwe ndembwe lege lege.
Kisa ni?
Huko msibani nilipotoka. Eti tumeambiwa maiti imepotea.
We.
Bado nafikiria kilichotokea ni ndoto au ni uhalisia kimetokea. Bado kwenye dimbwi kubwa la mawazo.
Ukisema mawazo mume wangu, wote tuna mawazo mume wangu. Tufanye kitu kuhusu mume wetu.
Mke wangu, mimi bado nahangaika, najua kutwa leo niweze kujua wapi kuingilia ili kuweza kulimaliza hili swala. Mume wangu mimi nampenda, ni mtoto wa pekee katika maisha yangu.
Inawezekanaje hilo?
Kila mtu alishangaa hilo.
Kweli uchawi upo.
Odi odi.
Karibu.
Karibu.
Madada, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Waikle, tuondoke mwanangu, muda usio unajua mwenyewe hapa.
Fresh. Dada mimi naenda bwana. Kwenye sodo kidogo, si unaelewa kuchangamsha miguu.
Sasa huko unapoenda huko, urudie tabia yako ile ya jana, unarudi hapa nyumbani saa 1. Leo ukirudi saa 1 utahesabia kenji. Fanya uwahi.
Sina haya.
Sasa udugu wangu, basi nitakuja kusuka kesho utakapojisikia poa nitakuja nisuke.
Haya sawa, karibu tena.
Poa, asante.
Bonta angeumwa ungesema nimemugusa. Mmoja mwanani akati anaenda shule. Kadondoka hapo hapo marehemu namkuta. Bado tena naingia ndani, unamuingiza ndani eti ndani tena hayupo. Mume wangu hapana. Mimi siamini Mungu, hapa ni mkono wa mtu umepitika. Mume wangu hapa ni kwenda kwa mganga tu.
Sawa. Lakini hata kwa mganga, ni mganga yupi?
Unatakiwa uulize mume wangu tutampata mganga wapi? Mganga ambaye anajua, maana kuna wengine wanakula tu hela. Naomba fanya kitu mume wangu, si unajua mimi sasa hivi sina talaa mume wangu. Tumezoea Mungu anaingia huko anatokea huko anaingia huko. Sasa hivi tupo peke yetu mume wangu, fanya kitu. Mimi na imani kabisa Mungu ni mzima.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Brother, nashukuru sana kwa msaada wako. Na pia nilikuwa naomba, kwa sababu najua siri nyingi sana za kuhusu mke wangu. Naomba iwe siri yako ya mimi na wewe, usimwambie mtu mwingine brother. Please nakuomba brother.
Sawa, usijali. Ila twende tuwahi kwa mganga, mke wako atakaa sawa.
Sawa.
Njimbi! Njimbi! Hivyo unanijua mimi? Acha kufuatilia mambo yangu. Na ukifuatilia mambo yangu, na mimi nitafuatilia kwako. Nitaifanya kazi yako kuwa ngumu.
Odi.
Niachi, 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 niachi.
Odi.
Niachi.
Odi.
Niacheni kwanza, niacheni.
Naomba tusaidie mtaalamu.
Kijazi.
Kijazi?
Ndiyo kijazi. Kilichomponza huyu ni mdomo. Ilikuwa hivi.
Asamani binti, kukuitia hapa pembeni kidogo, ila na mazungumzo na wewe. Ila sio kiubaya. Sikiza binti. Wewe ni binti mrembo sana hapa kijijini. Na isitoshe umepata bahati ya kupendwa na mtu kama mimi, mwenye wazifa hapa kijijini. Na kama ukinikubalia Hakuna mpuuzi yoyote atakayegusa mwili wako na kukuchezea. Mimi namiliki kila kitu hapa kijijini, vilivyokufa na vilivyo hai. Sasa basi, ukiwa na mimi utaishi kama malaika. Sijui umenielewa?
Yaani mimi nikajua umeniitia hapa unaniambia kitu cha maana kweli kweli. Kumbe ni upuuzi tu. Hivi una akili kweli wewe sawa sawa? Mzee kama wewe na mikoti yako mimi nikupeleke wapi wewe? Eh? Nikupeleke wapi? Alafu hem, jaribu kutafuta watu wanaokufaa, sio mimi. Na hicho kibaraka chako. Hebu nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Unavyoniona mimi hapa ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo naomba utulie. Sawa eh?
Sikiliza binti, kama mimi nanuka, wewe wakulala jalalani.
Hivi ndio ilivyokuwa.
Naomba tusaidie mtaalamu. Naomba tusaidie.
Cha kuwasaidia. Mnatakiwa mtoke hapa mwende kwa Kijazi mkaombe msamaha.
Nakuomba mganga. Hamna namna.
Hakuna cha kuomba. Ondokeni!
Lakini mtaalamu.
Ondokeni hapa.
Oya, unaona tunakuwekea miguu hapa. Umemwona mwenzako? Avumilie. Wewe umekuja muda mfupi tu hapa. Unaanza ule mama yako.
Makamanda mpo?
Ndio mkuu.
Sasa ni muda wa kufanya kazi. Leo nitatuma ninyi wawili. Sawa?
Ndio mkuu.
Ila mtaenda na huyu. Mkamfundishe kazi. Nimemaliza.
Ndio mkuu. Wewe mtoto wa mama, leo tutakuonesha. Yaani kwani twendeni. Twende.
Kweli yani tunajua hapo wenyewe oa.
Oa mwanangu, mbona unipiga kama hivyo babu?
Vipi mwanangu hapo wenyewe, mbona mimi sielewi ndugu yangu?
Oa. Oa mwanangu, sikia.
Haya maisha tu ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Usinichukulie poa. Oa.
Mimi nimfanya nini tena? Labda uangalie nyuma, labda uangalie nyuma kuna matatizo, mimi sijui chochote.
Oa mshikaji.
Oa.
Afya mwanangu ananichukulia mimi mtoto.
Oa wewe. Vipi mwanangu?
Mwanangu ananichukulia mimi mtoto.
Wewe mbona kama hivyo?
Oa sikia.
Oa, mwanangu vipi wewe? Mimi sikuelewi wewe mwanangu, mimi sikuelewi kabisa, mimi sikuelewi wewe.
Oa, oa, oa.
Wewe unanichukulia poa mwanangu, kama vipi kila mtu ajikatae.
Oa nichukulia baridi. Oa.
Mwanangu, ile duka la moto unalikumbuka? Tumsakandie huyu mgeni. Wadogo, nenda. Wadogo, simama.
Nichilieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabari na msilie na mimi mnaniumiza amini, Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu. Mbele giza naomba mwanga uje unitetee. Mi sina kosa na wanadamu na wala kosa sifahamu. Mbele ni giza naomba mwanga uje unitetee. Mfu hai, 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 mfu hai.